Karibu sana leo Musa Online TV kuhusu virusi vya corona. Na kuna mambo ya kuyafahamu juu ya virusi hivi vya corona na pia namna gani inaweza ikatokea, yani dalili za ugonjwa wa corona, lakini pia unaambukizwa vipi na namna ya kujikinga, lakini pia Shirika la Afya Duniani jinsi lilivyogundua chanjo juu ya virusi hivi. Jina langu naitwa Matata Ali Rashidi. Tufollow kule YouTube, tutapatikana kama Musa Online TV. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hizi. Virusi vya corona ni kundi kubwa la virusi linalojumuisha virusi ambavyo hushambulia zaidi wanyama. Virusi hivi huweza kuambukiza binadamu kutoka kwa wanyama, lakini pia kuna aina 7 za virusi vya corona ambavyo huathiri njia za hewa. Mara nyingi husababisha ugonjwa wa mafua. Mlipuko wa ugonjwa wa corona au mlipuko wa ugonjwa wa mafua makali ya corona China unahusisha aina mpya ya virusi tunaoitambua ni COVID-19. COVID-19 kwa mara ya kwanza iligundulika Disemba ya mwaka 2019 huko Wuhan, China. Na pia viligunduliwa kwa mara ya kwanza barani Afrika ilikuwa ni Februari 2020 huko Misri. Na Shirika la Afya Duniani WHO lilitangaza virusi hivyo kuwa janga la kimataifa Machi 11, 2020. Na zipo dalili za ugonjwa huu au milipuko hii ya virusi vya COVID-19. Mojawapo ni mafua, lakini dalili ya pili ni homa kali. Dalili ya tatu ni kichwa kuuma sana. Dalili ya nne ni maumivu ya koo, lakini ya tano na ya mwisho ni kikohozi na maumivu ya misuli. Lakini cha nyongeza ni kwamba mafua makali ya corona huweza kusababisha homa ya mapafu, kitaalamu inaitwa nimonia, na kifo hasa kwa wazee na watoto pia. Uambukizwaji wa COVID-19 unavyotokea, ziko aina tofauti za au njia tofauti za maambukizi haya ya virusi vya COVID-19. Lakini hapa tumekuwekea tatu. Ya kwanza ni kwa njia ya hewa au kukohoa au chafya. Lakini ya pili ni kugusana hasa kwa kupeana mikono, na njia ya tatu ni kugusa sehemu iliyoshikwa na mbeba virusi vya corona, mfano kitasa cha mlango ambacho kina vimelea vya virusi vya corona. Na jinsi ya kupunguza maambukizi ya virusi hivi vya COVID-19. Ya kwanza ni ziba mdomo ukikohoa au kupiga chafya. Lakini ya pili ni nawa mikono kwa maji tiririka. Ya tatu ni usipeane mikono. Ya nne ni kukaa mbali na watu wanaokohoa au kupiga chafya. Ya tano, usishirikiane nao au usishirikiane vitu na mwathirika. Ya sita ni safisha sehemu zinazoguswa sana na watu wenye virusi hivi vya COVID-19. Na nyongeza juu ya COVID-19 ni zingatia sana usafi. Nawa mikono mara kwa mara kwa maji yanayotiririka. Upatapo mafua makali, nenda kituo cha tiba, yani dispensary, kituo cha afya au hospitali. Usipeane mikono na mtu mwenye mafua makali, lakini pia kumbuka kutakasa mikono yako kwa mara kwa mara kwa kutumia takaso au hand sanitizer. Ugonjwa huu wakati unatoka mwaka 2019 mpaka kufika mwaka 2020 na sasa 2021 ulikuwa hauna chanjo. Lakini Shirika la Afya Duniani WHO kushirikiana na watafiti wa mambo huko China wamegundua chanjo ambayo inakukinga dhidi ya virusi hivi vya COVID-19. Kwa Afrika bado haijaingia chanjo hii na Tanzania bado haijafika chanjo hii. Dr. Gwajima na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamezungumza vitu vingi sana juu ya kujikinga na maambukizi haya. Tuendelee kujifukiza na Musa Online TV tulikuwekea namna ya kupata tiba ya asili ya kujifukiza na maandalizi yake, lakini pia tulikuwekea vitu vingi sana juu ya kutengeneza dawa ya asili. Tuendelee kujikinga, corona ipo, na tuendelee kujikinga juu ya waambukiza corona. Jina langu naitwa Matata Ali Rashid, kule Instagram ni follow kama g_finest92. Imeandaliwa na Musa Online TV.
Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari hizi.